Milele. Asante Praise. Asante Praise. Asante. Asante. Naomba tuketi. Unajua shetani huwa hafurahi kuona watu wa Mungu wanakuja hapa wanapokea neno la Mungu. Kama unaumwa hapa ndio mahali pa kupona. Tuna muda mzuri, tunaendelea na somo letu Rudisha Nguvu za Roho Mtakatifu. Jana tulianza kwa kusoma lile andiko Luka 24:49b inasema, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Na ilikuwa labda niendelee katika endelezo hili, kama kuna kitu cha muhimu ambacho cha thamani ambacho kanisa imeipoteza ni nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani kama kanisa, ninapozungumzia kanisa ni watu waliookoka. Hao watu walijazwa nguvu, lakini walivyoendelea kwenye maisha ya wokovu, kwa sababu ya kutokujua uthamani wa nguvu za Roho Mtakatifu au kutokujua uthamani wa Roho Mtakatifu, wamepoteza. Kwa hiyo watu wanaishi kwa mateso, watu wanaishi kwa hofu, watu wanaishi kwa mashaka, kwa sababu wamepoteza uzima. Na wakati mwingine kwa sababu ya kutokujua au wamepuuzia. Wengine wamepuuzia tu nguvu za Roho Mtakatifu, wengine wamepoteza, lakini wengine wamepuuza, hawajali, wanaona ni kitu cha kawaida. Sasa ndio maana kanisa limeingia kwenye shida, michanganyo ni mingi, kwa sababu wamemwacha mwenye kanisa ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekuambia rudisha nguvu za Mungu. Katika vitu ambavyo shetani anahakikisha au anafanya kwa kanisa, kuhakikisha mtu akiokoka hajazwi Roho Mtakatifu. Ndio mkakati wa shetani. Yaani mkakati wa shetani anahakikisha wanaookoka wote. Wewe angalia tu kizazi hiki cha sasa hivi. Tuna makando kando mengi kwa sababu hawachunguzi kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu na hawakazaniwi kujazwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana unakuta kwamba tunapata shida sana na kanisa. Unakuta mtu ameokoka miaka 10, miaka 5, lakini ni jeuri, habadiliki. Unashangaa hivi huyu ameokoka huyu? Unaona shida hiyo? Yaani hakuna tofauti na mpagani. Tena anasema anakuwa ni mbaya zaidi tofauti na vile kabla hajaokoka. Yaani kila kitu kanisani ni kupinga. Maendeleo anapinga. Kila kitu anapinga. Shughuli hapendi kitu chochote. Jamani, mimi ni mchungaji na nimekuwa mhudumu wa kanisa hili miaka 34, ninaelewa ninacho, na nimezungumza, ninazunguka Tanzania yote mijini na vijijini. Na mimi pia nina kanisa, ninaelewa. Kwa sababu nini? Shida watu wamemkataa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo shetani anahakikisha watu hawajazi Roho Mtakatifu siku za mwisho. Hawajazi Roho Mtakatifu. Na anahakikisha jambo la pili, waliojazwa anaondoa ile nguvu, wanabakia na Ukristo wa jina. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo hii ndio shida iliyopo. Ndio maana nimekuambia lazima turudishe nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani tukitaka kuona tuishi kwa raha hapa duniani, na ukikataa nguvu ya Roho utaishi kwa mateso kwenye maisha ya wokovu. Yaani ukikataa kurudiwa na nguvu za Roho utaishi kwa shida. Utauona wokovu ni mgumu. Maana wokovu utakuwa mgumu kama tusipomkubali kumruhusu Roho Mtakatifu. Wokovu utauona mgumu kwa sababu utatumia nguvu zako, akili zako, na tunachogombana nacho ni roho. Sasa ili ushinde hiyo roho ya dunia hii, shetani na mapepo na wachawi na waganga, ni lazima ujae roho. Ndio maana tumesoma ule mstari wa msingi wa jana. Kwa nini Yesu aliwaambia kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo? Wakati amekaa nao miaka 3 amewafundisha kila kitu. Kama maandiko wamejaa elimu ya Biblia, chuo cha Biblia, tungesema wana PhD labda au wana masters, wana BA.
Ya theology. Lakini akaona pamoja na theology, elimu hii ya Mungu niliyowapa ya kukemea pepo, hawa wana mapungufu, hawamwezi shetani. Jamani, mnanielewa? Ndio maana nimekuambia ukikataa Roho Mtakatifu, wokovu utakushinda. Hutaweza. Utauona mgumu. Na sasa hivi watu wanauona wokovu ni mgumu kwa sababu wamemkataa mwenye kanisa ambaye ni Roho Mtakatifu. Unapokataa Roho Mtakatifu unamkataa Mungu. Na hii wanatimiza unabii Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Pale utaona Paulo anamwambia Timotheo dalili ya siku za mwisho ni nini. Anaeleza watu wenye tabia tofauti tofauti, wakaidi, wasaliti, wasiopenda kwao, wenye kupenda pesa, wasiopenda kufanya suluhu. Lakini mstari wa 5 hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Na upenda sana huo mstari. Anaelezea dalili ya siku za mwisho, tabia za watu. Anasema hao, anapomwambia Paulo mwanae wa kiroho Timotheo, anamwambia hao watu sio nje ya kanisa, ndani ya kanisa watatokea watu kama hao, wakaidi, wasiopenda suluhu, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wapendao pesa kuliko Mungu. Lakini mwisho anamaliza wenye mfano wa wokovu lakini wanakataa nguvu za Roho Mtakatifu. Na hao tunao leo ndio hao wanaosumbua kanisa. Na hao watu hawafundishiki. Unajua mtu ukikataa Roho Mtakatifu umemkataa Mungu. Sasa ili ujue kwamba nguvu za Roho Mtakatifu ni za muhimu, unaweza ukaona hilo agizo la Yesu aliyoambia kaeni humu mjini hata mviko uwezo. Hata Daudi aliwaambia wana wa Israeli baada ya kulirudisha sanduku la agano katika mji wa Daudi. Unakumbuka? Unajua ukisoma historia ya wana wa Israeli ndio maisha yetu sisi. Yaani yale yanaakisi maisha yetu sisi. Sasa ukisoma Nyakati wa Kwanza kuanzia sura ya 10, 11, 11, 12 mpaka 16, nielezee tu kwa sababu ni maandiko mengi. Ile wewe unaandika andika ukazisome nyumbani, mimi nitaeleza kwa ufupi. Wana wa Israeli walikuwa wameteuliwa na Mungu. Na Mungu alikuwa anatembea nao, sawa wewe na mimi. Na wakati wanasafiri kutoka Misri wanaenda nchi ya ahadi. Na kilichotokea wakawa wanaweka kambi kila maeneo. Lakini kilichotokea katika safari hiyo hiyo, nisikilize vizuri, wakawa wamejichanganya na dunia. Walipokuwa wanajichanganya na dunia, Mungu anawaacha. Yaani Mungu anawaacha. Na walikuwa wanatembea na sanduku la agano. Lile sanduku la agano lilikuwa linamaanisha Mungu kuwepo katikati yao, lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu, sawa sawa na sisi Roho Mtakatifu. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo walipokuwa wanatembea, wanatembea naye Roho Mtakatifu. Lile sanduku lilikuwa linawakilisha kuwepo Mungu katikati yao. Kwa hiyo walikuwa ni washindi kwenye vita, washindi na baraka za Mungu walikuwa wanaziona kwa sababu walikuwa na Mungu anatembea naye. Lakini walipokosea kipindi cha mfalme Sauli, sanduku likachukuliwa. Nakumbuka hiyo historia. Nazungumza hiyo Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mpaka 16, naelezea hii. Sanduku likachukuliwa na Wafilisti. Yaani walipomwacha Mungu, nguvu zikaondoka, wakaanza kupigwa wale wale watu wa Mungu. Ndio maana leo unakuta mapigo, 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 magonjwa, magonjwa. Shida nini? Nguvu zimeondoka. Na nguvu zinaondoka ukikosea. Zamani ulikuwa unaweza kuomba masaa mawili matatu. Unaingia kwenye mkesha, unaomba masaa mawili. Leo hata saa moja, hata nusu saa unapiga miayo. Sanduku limeondoka, nguvu zimeondoka. Ndio maana nimekuambia turudishe nguvu za Mungu. Tukitaka tufaidi wokovu, tuone wokovu mzuri, lazima tujue kwamba tumekosea. Sasa wana wa Israeli wakati wa Sauli wakapigwa, sanduku ikachukuliwa. Kwa hiyo wakawa wanapigwa na maadui za Wafilisti. Lazima nimrudishe Mungu katika Israeli. Hii ina maana gani? Kwamba lazima arudishe nguvu ya Mungu katika Israeli. Lazima Rudisha Mungu katika Israeli, akapanga timu ya waimbaji. Na kueleza hizo sura na uzungumza kwa ufupi sana. Wa kupiga muziki ili wakalichukua sanduku kwa Wafilisti. Walipofika kule wakalichukua. Sasa wakati wanalichukua lile sanduku, Uza, wakati sanduku limebebwa na wanyama wale, sasa lile gari lililobeba sanduku lilijikwaa kidogo, sijui kwenye jiwe au kwenye nini. Sasa likataka kuanguka. Uza akataka kusaidia ili alishike lile, kulishika lile sanduku, akapigwa kafa pale pale. Sasa alipokufa wakampelekea Daudi taarifa kwamba Daudi, sanduku limeua mtu. Unajua nguvu ya Mungu ukikosea inaua. Roho Mtakatifu ni mkali, tena Yesu ana huruma. Roho Mtakatifu ni mkali, na ndio maana kipindi kama hiki sasa hivi anaenda kushughulika na kanisa. Watu wasipokaa vizuri watazikwa mapema mapema, lakini sio kusudio la Mungu watu wafe. Ndio maana unapozungumzia uamsho sio mchezo, watu watakufa wasipokaa vizuri. Kwa hiyo alipopata taarifa akasema hapana, ili sanduku msililete kwangu, pelekeni kwa Obedi Edomu likakae huku. Likija huku, maana naye aliogopa akasema, na mimi sijijui kama nimekaa vizuri, mwisho lisije likaniuma. Sasa pelekeni kwa Obedi Edomu. Obedi Edomu akalichukua sanduku akaliingiza kwenye nyumba yake. Ina maana Mungu, yaani unapomkaribisha Roho Mtakatifu, ina maana unamkaribisha Mungu akae aweke makao. Alipomkaribisha Mungu, lile sanduku lilipoingia, baraka zikaanza kumiminika kwa Obedi Edomu. Baraka zako ziko kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu kujaa na kufurika ndani yako. Jamani, mnanielewa? Ukiwa na nguvu ya Mungu itakupa kibali. Ukiwa na nguvu ya Mungu hata kama hawakupenda watakupenda. Ukiwa na nguvu ya Mungu magonjwa yaliyokaa ndani yanatoka yenyewe. Kuna watu wengine walikaa na magonjwa muda mrefu, lakini tulipowaombea kujaza Roho Mtakatifu yalitoka mapepo wakapona. Roho Mtakatifu hakaagi na kitu kichafu. Kwa hiyo akikuta kuna ugonjwa, yeye anatoa, anaingia, alafu anasafisha, hata kama ni kansa au HIV, ndio kazi yake. Akikuta kuna mikosi, si akiingia kuna maroho mengine hayatokaji mpaka nguvu ya Roho Mtakatifu hairuhusu mtu. Sasa watu hawajui, wanapenda kuombea watu kila wakati, lakini ruhusu Mungu aingie. Jamani, mnanielewa eh? Wewe kama una ugonjwa muda mrefu umeshaombewa sana. Sasa jioni ya leo nataka mruhusu Mungu sanduku la agano liingie. Mungu mwenyewe aingie atawale hilo hekalu lake. Hakuna pepo itakayekaa ndani au ugonjwa wowote. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi akasikia kwamba Obedi Edomu sanduku ile mule baraka zinamiminika, akasema hapana, ngoja nipange timu nyingine nzuri. Akapanga timu ya kusifu na kuabudu, na yeye akiongoza kwamba na mimi nitaungana nao watu wa sifa, watu wa kusifu, tumsifu Mungu. Daudi akaondoka na ile timu na makuhani na watu wengine na Walawi. Unajua kilichotokea? Wakaenda kulichukua sanduku, na yeye mwenyewe akiongoza sifa, wanamsifu Mungu, maana anajua wanamleta Mungu katika Israeli. Kusifu, kusifu, kusifu. Mengine na yeye acha hapo ya Mikali mke wake alipopigwa utasa, aliyedharau na vitu vingine. Na ndio maana unapoweza kuona kwamba jana nilizungumza, unapomdharau mchungaji, wengi wamekaushwa biashara zao, kazi zao, magonjwa kwa sababu ya kunyosha na kusema vibaya wachungaji. Mikali alikuwa ni mke wa Daudi. Wakati Daudi anasifu Mungu, anamtukuza Mungu wake wa Israeli aliyemkomboa, Mikali anachungulia kwenye dirisha, anamwona Daudi anasifu, anasema leo imekuwaje aibu kama hii? Huyu mfalme amekuwa kama mtu baradhuli. Baradhuli, baradhuli, walimu, baradhuli maana yake nini? Mtu wa ovyo. Ni baradhuli, walimu, si mko walimu? Baradhuli nini mma? Mtu asiyevaa. Asante. Mtu asiyevaa.
Yaani leo mfalme amekuwa mtu asiyefaa, anajibisha mpaka mavazi yanadondoka. Sasa hivi anafikiriaga anasema mavazi yote yalikuwa uchi. Hapana, someni Biblia. Kuna mavazi ya kifalme. Kuna vazi la ndani kama joho alivaa, lakini kuna vazi la kifalme. Sasa wakati ile Daudi amevaa lile vazi, maana yale mavazi huku mbele si yanakuwaga wazi kama majoho. Sasa wakati amevaa na sifu lile joho likaondoke, na maana lile vazi linapodondoke, na maana wewe kama vile umeudharau ufalme. Ndio hicho kilichomfanya Mikali achukie. Sio kwamba alivua nguo uchi wa nyama. Unanielewa? Sasa lile vazi lipo la kifalme limeondoka. Daudi hakujali cheo. Jamani, mnanielewa? Hakujali wadhifa wake. Yeye alimsifu Mungu, alijua huyu Mungu nikimkaribisha kwangu ndio ushindi wangu, akamsifu. Sasa kumbuka aliyompata Mikali. Aliporudi anamshambulia, wewe leo ulikuwa mtu wa ovyo sana. Akamwambia Mungu akaangalia akasema, wewe hujui. Hakuzaa yule mwanamke maisha yake yote. Kwa hiyo kuna mambo mengine unapomshambulia mchungaji unapigwa utasa usiotegemea, utasa kwenye biashara, utasa kwenye kazi, utasa. Usitamke mabaya juu ya kuhani, juu ya mtumishi wa Mungu. Nimekuambia mchungaji ana upako wa aina tatu, jana nilizungumza. Sawa, mnakumbuka? Upako wa kifalme, yeye ni mtawala wa mahali hapo. Alafu upako wa kikuhani, yeye ni muombezi. Kuna mambo mengine unaweza ukayaomba lakini wewe ukashindwa, lazima uende kwake akuombee. Na upako wa kinabii, yeye anatabiri, anakueleza mambo ya Mungu, habari za ufalme wa Mungu. Ndio maana yake. Jamani, mnanielewa? Unakumbuka Musa alipomsema kina Haruni na Miriam wamekaa na mjadili Musa kwa kuuawa mwanamke Mkushi, Hesabu 12. Kilichotokea, Miriam alikuwa ni dada yake Musa mkubwa na ni nabii wa Mungu, lakini Musa aliteuliwa na Mungu, alikuwa na mamlaka zile tatu kuongoza Israeli. Kigugumizi nacho hana chochote, lakini Mungu alimteua. Kwa hiyo tendo la kukaa kumsengenya Musa, Mungu akachukia. Miriam alipigwa nini jamani? Ukoma. Sasa leo huwezi ukanyauka ukoma hivi, vitu vinakauka, biashara zinakauka, kazi inakauka, mambo hayaendi, miradi inakauka kwa sababu ya kusema vibaya. Kwa hiyo jiepushe na kusema vibaya wachungaji. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa Daudi akalichukua lile sanduku akaliingiza kwenye mji wa Daudi. Alipofika sasa, wakachinja sadaka nyingi, wakatoa sadaka nyingi na wakamtukuza Mungu, akamsifu. Sasa akiwa amejaa Roho Mtakatifu ndipo anaposema maneno haya. Nyakati wa Pili sura 16 mstari wa 11. Ndio anasema maneno haya. Maneno haya ya kusema Daudi ni Roho Mtakatifu anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu anasema utafuteni uso wake siku zote. Maana alijua kwamba ushindi wao, uweza wao ni kumtaka Bwana na nguvu zake. Si tunasema jamaa, si tunasema miaka 13 ya moto wa Amsha. Mbona msemi au mmepoa tena? Miaka 13 ya moto wa Amsha. Sasa haya maneno yasiyo ya mdomoni, haya aliyasema Daudi, si tunalifaa tu hapa. Yaani kitu cha kwanza kwenye maisha yako, usiombe fedha, omba nguvu ya Mungu. Jamani, mnanielewa? Sasa tumepuuza, ndio maana tunasema turudishe nguvu ya Mungu. Sasa hebu tujiulize, maana ya nguvu ya Mungu ni nini? Nguvu za Roho Mtakatifu ni nini hasa? Hizi ni tafsiri chache tu. Unaweza ukaandika. Ni Mungu mwenyewe. Unaposema nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea, ni Mungu kushuka ndani yako. Ni Mungu mwenyewe. Tafsiri nyingine ni uhai. Uhai wa Mungu, uzima wa Mungu. Unaposema Roho Mtakatifu njoo, ina maana unasema Mungu shuka. Uhai wako, uzima wako. Kwa hiyo ni Mungu anahamia kwa mwanadamu. Jamani, mnanielewa? Na ndio maana ukisoma ile Mwanzo 2:7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanadamu alipoumbwa alikuwa ni mwanasesere tu, udongo. Lakini ili afanane na Mungu, na tunafanana na Mungu kwa hili jamani. Kwa nini tunasema tunafanana na Mungu? Mungu sio umbile. Mungu ni roho. Na sisi ni roho. Jamani, mnanielewa? Kijana mmoja aje. Yaani tunafanana na Mungu kwa sababu Mungu ni roho. Ndio maana sasa nitamfanya mtu kwa mfano wetu.
Na sisi ni nini jamani? Ni roho. Sasa alipotaka kumleta huyu roho, maana tulikuwepo mbinguni hapa. Tulikuwepo mbinguni. Alipokusudia tutawale dunia, kwa sababu ametuumba kwa mfano wake, tunafanana naye, Mungu ni roho, alafu tulikuwa watakatifu. Akasema hii roho hii ya mwanadamu niipeleke wapi? Duniani. Sasa nifanyeje? Niumbe umbile ambalo litaishi duniani, ni udongo. Kwa hiyo akaumba lifremu ili liudongo ili, ndio ile Mwanzo 2:7. Akaumba hili liudongo likawa halina pumzi. Kwa hiyo huyu mwanadamu mwenye macho, mwenye masikio, mwenye ufahamu, mwenye akili, anayefanana na Mungu sababu ni roho, ili akae duniani lazima avae mwili ule, kwa sababu roho haishikiki, ni kama upepo. Jamani, mnanielewa? Sasa ile roho ya Adamu ikaondoka ikaingia kwenye mwili huu, ndio ikajitambua sasa. Ndio sasa akaanza pale kuangalia kwenye bustani ya Edeni, kaanza kutoa majina ya wanyama, yaani kwa sababu ni uungu na alikuwa ni mtakatifu. Kwa hiyo kila jioni alikuwa anawasiliana na Mungu. Sasa baada ya kukosea, huyu wa ndani huyu alikufa pale pale. Huyu Adamu wa kiroho huyu alikufa, yaani tayari ashakosana na Mungu pale pale. Huyu wa mwili akachukua miaka. Adamu wa kwanza alikufa na miaka 930, kusoma Mwanzo 5:5. Na mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi anaitwa Metusela, ukisoma Mwanzo 5:20, miaka 969. Huyo ndio mwanadamu wa pekee. Lakini sisi hatukuumbiwa kufa, ilikuwa tuishi hapa, lakini baada ya dhambi huyu wa ndani akawa amekufa. Sasa Mungu akaona huyu niliyemuumba amekufa, sasa hapa nifanyeje? Nikamkomboe. Ndio sasa nafsi ya pili, yaani Yesu, roho ya Yesu ikaamua ibebe mwili hivyo hivyo. Ukisoma Yohana 5, Yohana 1:12, 14, anasema naye neno alifanyika mwili akaja kwetu. Yaani neno ndio Yesu, ni roho. Kwa hiyo ibidi Yesu afanyike mwili akaingia kwa Mariamu, akaingia kwenye tumbo la Mariamu afanyike kama mwanadamu. Lengo kubwa ili kuja kumkomboa huyu wa ndani. Jamani, mnanielewa? Hakuja kulishughulikia ili mwili, ili mwili tunaliponya kwa muda tu, lakini lengo kubwa yule wa ndani, roho. Na ndio maana sasa anasema kwenye Yohana 5:24, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele, maana amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yesu anazungumza, ukisikia, ukimwamini, anakutoa kwenye umauti wa kiroho. Anachofanya huyu mtu wa ndani, anafunguliwa macho, anafunguliwa masikio, anarudishiwa ile hali ya mwanzo. Sasa anayefanya kazi hii ni Roho Mtakatifu kufufua huyu mtu wa ndani. Nenda baba. Jamani, mnanielewa? Bila Roho Mtakatifu utatembea kipofu, hutaona, hutasikia. Na ndio maana watu wanatembea hawaelewi hata kwa sala la mbinguni, wanaona kawaida. Wewe unaweza ukasalimiana na mtu ukamwona mtu. Jana si niwaeleza yule binti? Niwaeleze yule binti mchawi. Sasa yule binti, labda nianzie pale kidogo. Alipokuja akanieleza mkakati alivyoanza mwaka 92 wakati nimeanza kuhubiri. Ananiambia, unakumbuka ajali ya Mbeya? Tulikuona unavyoanza kuhubiri, na sisi tunafuatilia wahubiri wote na wachungaji wote na watumishi wote wenye nguvu za Mungu tunawafuatilia. Ndio nilipojua siri. Anaambia sisi tuko wengi sana na tuko kwenye makanisa na tunaenda kwenye makanisa yanayotusumbua, hatushughuliki na kanisa lililopoa. Na tunachokifanya kuzuia nguvu za Roho Mtakatifu zisifanye kazi na vipawa vyake. Kwa hiyo tukizuia nguvu ya Roho Mtakatifu, mtu anakuwa kipofu, haoni. Kwa hiyo kumpiga, kumshambulia inakuwa ni rahisi. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Siku moja nilikuwa kwenye ibada. Kwanza kila ikifika Jumamosi ibada inakuwa, yani tunapata vita mimi na mke wangu. Sasa siku ya Ijumaa nimemaliza kuhubiri, Roho Mtakatifu ananiambia kitu kimoja. Ananiambia, John, kwanza ibada ilikuwa nzito. Yaani kila mkiimba ibada nzito.
Ile michawi ipo, imeokoka ingine muda mrefu, mwingine miaka 80, lakini michawi unajua kuna wengine hawajaokoka kabisa, wamekuja kwa ajili ya assignment maalum. Kama nilivyoeleza jana, Yuda alizungumza hivi kwamba kuna wengine wameandikiwa hukumu, makafiri waibadilio neema. Na ndio maana inahitajika kama kanisa tuwe na macho. Macho ya kiroho ni ya muhimu sana. Sasa huwezi kuwa na macho bila Roho Mtakatifu. Jamani, mnanielewa? Sasa wakati nimekaa hivi madhabahuni, Mungu ananiambia, unaiona hii ibada ilivyo nzito? Kuna mchawi mmoja amekaa hapa anapepea na mwingine yuko nyuma kule. Ni washirika, lakini kanisa hapo tuna miaka. Tuna miaka hizi sijui kama mingapi. Kama miaka 3 hivi ndio tumeanza. 96 ndio nimeanza kusali kwa nahubiri tu. Nikasema Mungu, haiwezekani. Hawa si wameokoka? Naambia hakuna. Mmoja anakaa mbele hapo anapepea na mwingine kama miaka 6 au 5. Mwingine yuko kule. Sasa mimi ninaposikia namwambia Roho Mtakatifu thibitisha, rudia tena mara sijui. Ananiambia ninakwambia mimi ni Yesu. Mara ngapi nimekuambia? Na ndio maana ni muhimu tujae Roho, turuhusu karama zitumike kwa washirika. Karama ya neno la maarifa, karama ya kupambanua roho, karama ya unabii. Zile karama 9 lazima nifanye kazi. Jamani, mnanielewa? Na sasa hivi kimekuwa kibaya, kanisa lilipofikia halitaki karama zitumike. Na hata watumishi wengine wa Mungu wanapiga vita. Hawataki karama za neno la maarifa, hawataki karama ya kupambanua roho, hawataki karama za unabii. Na ndio maana kanisa limeingia kwenye matatizo, kwa sababu watu hawataki karama. Hivi ni vipawa vitendea kazi vya maisha yetu ya kiroho kushinda hapa duniani. Ruhusu karama. Kilichotokea, nikasema sasa nifanyeje? Ananiambia simama juu, katamke maneno haya. Nikasema jamani, kama umejisahau kitu chochote, kama ulikuwa hujui mambo ya wokovu, lete hicho kitu. Unajua watu wanandumba ila mpaka wakutane na nguvu ya Mungu. Wakaidi akasema mchungaji naye anazidi kujifanya kuonaona. Unajua watu wanasemaga, lakini bila macho wewe sasa ni kipofu, si basi unatumbukia shimoni. Nikasema jamani, aliyejisahau chochote cha kienyeji toeni, acha. Hawakujali. Nikasikia sauti waambie praise waimbe. Tena tulikuwa tuna vyombo. Wakaanza kuabudu. Tumeabudu, yani ndani ya dakika kama 2 nikaliona wingu jeupe linashuka. Halionekani kwa macho, lakini unaona kwa macho ya roho mimi naona, ila hivi halionekani. Yaani nguvu ya Mungu ilishuka nyingi. Nilisikia kule nyuma. Sasa watu wanakimbia kuweka mkono, sauti inaniambia usimwekee mikono, usimwekee mikono, macho. Yule ni mama aliyeokoka MTAG tangu mwaka 80 yuko kwenye imani hii. Kuingia kwenye kanisa la TAG sio hoja wala la Kipentekoste. Je, umeokoka? Mwambie jirani yako umeokoka kweli? Mwambie mbona uchangamke leo? Tikisa, mwambie wewe. Muulize, je, umeokoka? Mbona muulize, mbona uchangamke sana? Au ni wale wale? Haleluya! Tunataka watu waliookoka wanayemaanisha kwenda mbinguni. Jamani, mnanielewa? Nikaona msimwekee mikono huyu. Yesu, usiniue, usiniue, sitaloga tena. Watu Ni mama ambaye anaaminika, mkongwe wa imani ya TAG, lakini kumbe wizard. Chawi. Jamani, tuokoke kweli kweli, ndumba tuzitupe. Anaburuzika. Mchungaji nakufa, mchungaji Oji, mchungaji Oji nisamehe. Yesu akaanza kuburuzika kutoka nyuma kule. Sasa ilikuwa ni jengo dogo ndio tumeanza kanisa. Kaburuzika, kaburuzika. Kaja hapa, kaburuzika hapo. Nikasema Bwana Yesu anamwache, namshughulikie mimi mwenyewe.
Baadaye naambia weka mkono mpoze, maana asije akaondoka huyu. Maana Yesu anakamata, unaweza ukafa. Yesu mkali. Ukiona umemchezea chezea kama unachezea chezea kanisa anakukamata. Nikasema Bwana mpoze mrehemu. Ndio nikasikia sauti. Maana roho ya mauti ilimkamata. Sasa kilichotokea sasa huyu aliyekaa mbele baada ya kuona mziki ule mnene mzito, ngoma ile nzito ile, akasema hapa nitakufa. Alikuwa amekaa kama akainuka, mchungaji, nina neno. Kuna mambo makanisani huko. Usingoje kukamatwa. Wewe kama kuna vitu vya kale salimisha hapa. Nikamwambia neno gani mama? Huyu naye ameokoka miaka ya 79. Amezunguka makanisa ya Assemblies of God ya yote Tanzania na amekuwa kiongozi mpaka wa WWK. Na ndio maana kama kanisa lazima tujae nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuwe na macho ya kiroho. Basi mimi mchungaji, kwa kweli mimi huwa nachukuliwa. Nikamwambia unachukuliwa wapi? Unajua mchungaji, huko chini huko kuna mji. Nikamwambia huko chini kuna mji. Mimi kwa kweli ninachukuliwaga, sio kwamba ninajijua, lakini nimeona nieleze tu. Nikamwambia mama, sio kwamba hujijui wewe sema. Nguvu za Mungu za ajabu sana. Oh, mimi kwa kweli mchungaji anachukua, nikamwambia wanakupeleka wapi? Anasema chini. Kila usiku. Wewe unaenda kufanya nini huko? Akaniambia huko chini mchungaji, unajua huko kuna mji, huko kuna majumba huko. Kuna majumba Wakikuchukua unaenda kufanya nini? Kuna watu huko wengi, kuna kuwaga na sherehe. Anambia mimi siku moja walinichukua, walitaka kunilisha, walikuwa wananilisha nyama nini na nini na nini. Nikamwambia we, ulikuwa unakula nyama, wewe si umeokoka wewe? Uchukuliwaje namna gani upelekwa huko chini kama huna mpango nao, huna maagano nao wewe? Sauti kaniambia hekima, niambia huyu anatubu kihekima. Kwa hiyo nikaacha kumdhalilisha, nikasema nimwache. Anatubu kwa hekima. Nikamwambia basi mama usaidie. Watu wee! Unajua kilichotokea baada ile, mchawi mpaka apigwe sana. Wachawi wanakuwa wamekula maagano ya damu. Nanielewa? Ndio maana nguvu ya Mungu inahitajika kanisani, kwa sababu anayeathiri hawa ni watu, mimi naitaga wachawi, waganga na waabudu shetani, ni magaidi, ni magaidi. Tunao, tunaishi nao maofisini, majumbani, kwenye biashara tunao, na wengine mpaka kanisani wamevaa mabomu. Yaani wao wametumwa na Lucifer, wamevaa mabomu. Umewahi kujiona wale magaidi wanaovaa mabomu wanajitoa mwanga kwa ajili ya familia zao? Ndio hawa tunao makanisani, magaidi wa kiroho. Na ndio maana lazima ujae nguvu ya Mungu. Ni watu hatari, kwa sababu huwezi kumjua kama huna nguvu ya Mungu na macho ya kiroho. Wewe utaona anatembea naye, lakini kumbe anataka kukulipukia, alipuke na wewe. Wanavaga mabomu ya kiroho hawa, sio kuwachekea. Ndio maana kwenye maombi kama kupiga piga kweli kweli, piga hasa mpaka nyoshe mikono juu. Jamani, mnanielewa? Sasa kilichotokea, nikamwambia mama rudi. Tukasema jamani makubwa. Sasa huyu fikiria, huyu mmoja mwaka 80, huyu mwingine huyu 81, huyu mwingine 79 kwenye imani hii. Sasa unaweza ukaona ni jinsi gani kanisa lilipofikia, ni kipofu, halioni. Halioni. Na sasa hivi bahati mbaya tumepokea mpaka na wengine na wainjilisti, wachungaji, mitume na manabii. Hawajaokoka, lakini wamekuja kwa kazi maalum ya kuliharibu kanisa. Sasa tutawawezaje hao watu? Ndio maana ni muhimu kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Robo shaka. Sasa yule mtu, yule mama mmoja, huyu mmoja baadaye aliondoka. Karudi huko alikokuwa ametokea. Sasa huyu mmoja tukawa naye.
Haikuishia hapo. Sasa pale tuliunda kikundi cha maombi. Alijitokeza watu kasema hapa walijitoa masaa yote, muda wote, ukipata nafasi unakuja. Sasa watu wanapoomba, si kazi za shetani zinaharibika na mambo yao. Yule baada ya kuona vile akaamua sasa kwenda huko Tanga, maana alikuwa mchawi tangu akiwa mdogo. Kuna wengine wamezaliwa wamerithishwa na bibi zao na babu zao wakiwa wadogo. Sasa hao tunao wengine makanisani. Mimi sizungumzi shuhuda, nazungumza maisha ambayo nimeyapitia, nimeyaona. Sasa yule mama alivyoona vile akaamua sasa kwenda kuwachia wenzake Tanga huko Handeni kwenye mto Pangani. Alipoenda kachukua majina ya waombaji wote na jina langu. Sasa utaniuliza nilijuaje? Sikiliza sasa. Ndio maana nakwambia Roho Mtakatifu ni mzuri. Ile wiki aliyoondoka nikasukuma nikeshe kanisani tu kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Nikasema mama, mbona nasikia mimi nikeshe tu? Alafu naambiwa nisile chochote, ninywe tu maji. Nikasema kuna nini? Usiku nikifika na pambana mapambano, nikajua labda naombea washirika kwa sababu nanena kwa lugha mengine huyajui. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ya nne hivi baada ya kuondoka, saa 8:30 usiku napigiwa na mama mwenye lafidhi ya Kipemba. Anajitambulisha. Sasa mimi nikajua wale wanne waombea, maana wanasikizaga radio na wengine kwenye mtandao na kupigia. Akaniuliza, akajisemesha, halo halo. Sasa siwezi kuigiza mimi kama Mpemba leo. Mimi naitwa mama fulani. Nikamwambia uko wapi? Nikajua wale wanahitaji maombi, mtu anabana usiku nini. Nikamuuliza uko wapi? Anasema niko Tanga Handeni. Vipi mbona unanipigia simu? Anasema wewe ndio unaitwa mchungaji George? Nikamwambia ndio. Akaanza kuwataja wale sasa utomo. Unamfahamu Mapamba? Nikamwambia ndio, huyo mzee wangu kanisa. Unamfahamu Milanzi? Nikamwambia huyo Shemasi. Unamfahamu Zegaga? Akamfahamu mama sijui mama Gift. Kaorodhesha watu wote kama 7 hivi. Nikamwambia wewe umewajuaje hawa? Akasema kuna mshirika wenu unamwita mshirika lakini sio mshirika, huyo ni mchawi mkubwa, ni kiongozi wetu wa wachawi huko Handeni Tanga. Akamtaja jina yule mama. Anasema usiku wa leo tulikuwa tumeenda tena, sio Pangani, ni baharini, walienda bahari ya Tanga huko. Anasema tulienda baharini, si vikao vyetu tunafanyia baharini, mimi pia ni mchawi. Kwa hiyo sisi tulikusudia leo tukumalize, tukuue. Huyo mama ndio kiongozi mchawi mkubwa. Huyo ana uchawi alipewa na bibi yake tangu akiwa mdogo, ndio kiongozi wetu. Lakini mchungaji, naomba usiniue, unisamehe. Nikamwambia kwani nimefanya nini? Leo ndo akaanza kueleza, tulizamia huko baharini ili tukuue, na tukikuua wewe afu tukiwamalizia hao. Kwa hiyo tulipozamia tukaanza kukuita jina. Wanachukuaga majina hao watu. Anasema tulipokuwa tumekaa kwenye kikao tumeandika jina, tunanuiza, tunakuita George Musa njoo. Ndio maana unakuta vitu haviendi. Sasa wewe nguvu huna. Unakataa nguvu za Mungu, unategemea nini? Ukristo sio lele mama. Ukristo ni vita. Usipojaa nguvu utateseka sana. Sasa watu wanakataa nguvu ya Mungu, wanafikiri ni mchezo kupambana na shetani na wachawi. Alipoanza kuniita anasema aliniona natoka juu. Maana wao si wako chini ya bahari. Anasema wakati ninaona toka juu, lakini mwili wote unawaka moto.
Amen.
Sasa hiyo ni matokeo ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Unanielewa? Anasema ulikuwa unawaka moto, umeteremka huku unawaka moto. Umeteremka mpaka pale kilipokuwa pale, ulivyoteremka tu katikati yetu wote tulitawanyika, tulipigwa shoti. Hapa nilipo niko hoi. Haleluya! Hiyo ndio faida ya kujaa Roho Mtakatifu. Sio kwa sababu ni mchungaji.
Yaani ukijaa Roho Mtakatifu wewe ni tishio kwa shetani. Haukuwezi shetani. Wachawi hawakuwezi wala mapepo. Yaani tumetawanyika tuko hoi, wenzangu wako huko siwajua wako wapi. Na mimi niko mchungaji, naomba nisamehe mchungaji George, usiniue. Nikamwambia sasa mama, kwa sababu umenieleza hayo, dawa yake ili upone ni kuokoka. Akaniambia mimi dini nyingine mume wangu atanichinja. Niombee tu nipone mchungaji. Kwa sababu alionyesha toba. Mimi nikaona huruma kabisa. Sauti ya Yesu inaniambia muhurumie. Muhurumie. Jamani, waambie wachawi hawana kitu. Na yaani wanapigwaga hawa. Jamani, leo ndio nimepewa hivi. Naona kuna operation hapa. Basi kilichotokea niambia niombe, nikamwombea akalala. Niombe pia wasijinifuate wakaniua hawa, maana mimi nataka niache. Nikamwambia sasa tafuta huko kwa mchungaji wote wa kiroho wa sehemu za mgodi akakuombea. Mimi nakuombea niko mbali, niko Mtwara. Hebu Tanga na Mtwara wapi na wapi? Ndio nikamwombea. Asubuhi yake saa 4 huyo amenipigia. Mchungaji, nimeamka vizuri, nimelala salama. Sasa nataka nikwambie huyo mama, huyo mtoe mfukuze kanisani, mchawi huyo. Hajaokoka huyo. Lakini kwenye kwaya, kwa wanawake kiongozi. Yaani kote kote ana juhudi huyu kwenye sie sijui kwenda mdebeki yupo. Na usifikiri ameshika makongamano ya majimbo section huko kote alikozunguka zunguka. Sasa tunakaa na watu wa namna hii jamani. Si hatari kanisa ya kipofu. Lazima tujazwe Roho, turudishe heshima ya kanisa. Baadaye aliporudi alipigwa ugonjwa nusu afe. Siku anakuja, mchungaji, nakufa. Nikamwambia sema, nisamehe tu mchungaji. Anashindwa kusema kweli. Nikamwambia Mungu mrehemu. Kaondoka baadaye karudi huko kwao. Lakini ninachotaka kusema ni nini hapa? Ndio maana Daudi alipoingiza sanduku la agano akasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo baada ya anguko, Warumi 3:23, baada ya anguko la mwanadamu ile nguvu ya Mungu iliondoka. Ndio maana kupitia Yesu, kumwamini Yesu anairudisha. Sababu ya muda wangu, ngoja niruke kidogo maeneo fulani. Sasa sababu tatu za msingi za sisi kuvikwa nguvu za Mungu, kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yohana 1:12. Sababu ya kwanza ya sisi kurudishiwa nguvu za Mungu, kuvikwa Roho Mtakatifu, ili tufanane na Mungu. Sababu ya kwanza ya wewe kuvikwa, ingawa tunasemaga tukahubiri Injili. No, Mungu alinifundisha kitu kimoja, ananiambia George, nyinyi mnasema kwamba utapokea nguvu au utakuwa mshahidi. Haiwezekani kuwa shahidi bila kufanana na mimi. Na nielewe, inatangulia kwanza, Mungu anarudisha nguvu ili ufanane naye. Na ndio maana nasema Yohana 1, Injili ile 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Haitangulii kuhubiri, inatangulia kufanyika mtoto wa Mungu. Sasa mtoto wa Mungu lazima usikie, lazima uone. Na sababu ya pili, ili ufanye mapenzi ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu hutafanya mapenzi ya Mungu. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15 hadi 16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sasa utakatifu huu huwezi hata kama umeokoka, lakini kama ukikataa nguvu za Roho Mtakatifu, nataka nikwambie utachapa dhambi tu, utapiga dhambi tu. Ndio maana sasa hivi dhambi kanisani, dhambi inanuka, watu hawabadiliki. Sasa hii ya kwanza, ili ufanane na Mungu, bila Roho Mtakatifu ubadiliki, utakuwa Mkristo lakini hujabadilika tabia. Ndio maana unashangaa mtu anakuwa ni mkaidi, mtu anakuwa jeuri, Mtu unasema hivi ameokoka huyu, lakini ni roho hayupo. Sasa utakatifu, huwezi kuwa mtakatifu bila nguvu Roho Mtakatifu. Yeye ndio mwezeshaji. Kwa hiyo nimesema sababu ya kwanza ili tufanane na Mungu. Sababu ya pili ili tufanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yepi? Anataka sisi tuwe watakatifu. Na sababu ya tatu ambayo tunaihubiri mara kwa mara, ili tufanye kazi ya Mungu. Matendo 1:8. Lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo inatangulia sababu ya msingi, tunarudishiwa uungu, ile tunafanana na Mungu, tusikie sauti ya Mungu, tuone mambo ya Mungu. Taizungumza kesho hasara ya kutokujazwa Roho, utaiona. Watalia watu vilio watakapobaki hapo. Kwa hiyo tamani jioni ya leo kujazwa Roho. Sema Mungu, nataka nifanane na wewe, tabia za kimwili hizi zisiwepo. Unajikuta wakati mwingine mkaidi, wakati mwingine unashindana na Mungu, wakati mwingine unashindana na uongozi, unashindana na wazee, unashindana na mchungaji. Sio wewe, nguvu hakuna. Jamani, mnanielewa eh? Sasa tunataka tufanane na Mungu, lakini ili tuishi maisha matakatifu, tumuone Mungu, lazima ukubali Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakuletwa kwa bahati mbaya. Ndio maana Yesu akawaagiza, kaeni humu kwanza mjini. Unajua Petro alikuwa na hasira. Kuna watu wengine ndani huko majumbani wanapigana huko makofi. Kuna mama mmoja alinichekesha sana. Naambia mchungaji ameokoka, sijui Roho Mtakatifu alimweka pembeni. Siku hiyo alikasirika, akawa anazozana na mtu. Sema wewe shukuru mimi nimeokoka. Lakini hata hivyo, hata kama nimeokoka, lakini sio ujinga. Mama huyo. Nataka nikwambia, namwambia mtu, anambia nitamtoa Yesu, nitamweka pembeni, nitakupiga, alafu nitamchukua wa Yesu. Kuna watu wana mambo. Yaani mtoe Yesu, unampiga mtu alafu ndio na watu majumbani anakuwepo hayo. Baba na mama wanashangaa. Kuna vitu majumbani humo. Mimi si mzoefu miaka 38 kwenye huduma hii, naelewa. Na bila Roho Mtakatifu hushindi dhambi. Na sasa hivi nimepuliziwa pepo la uzinzi. Haliogopi askofu, haliogopi mchungaji, haliogopi mzee, linamwogopa mtu mwenye nguvu ya Mungu. Jamani, mnanielewa? Na hii dhambi hizi siku za mwisho, kama Yesu alivyosema, siku za mwisho itakuwa kama siku za Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora waliacha, walibadili maneno wanaume kwa wanaume, tena hadharani. Kisoma historia ya Sodoma na Gomora. Yaani kama hivi leo tunapoona watu usagaji, ushoga, hata makanisani tumeingia kwenye janga hilo. Unakuta watu wanasagana. Nilikuwa nahubiri kanisani kwangu siku moja. Nikawa nafundisha, naelezea athari yake ya kuangalia picha hizi za ngono na vitu vingine. Sasa binti mmoja kumbe alianza kujichua. Kuna watu, na hili janga linawakuta mabinti, vijana na wengine mpaka na wamama wajane. Sasa nimekanseli watu wa namna hii. Unakuta wanajichua. Wana masturbation, hiyo wanafanya hiyo kitu. Sasa wakati nahubiri athari yake, nikaambia hii ni dhambi kama dhambi zingine, na ndio maana Ayubu alisema nimefanya agano na macho yangu, nitamtazamaje mwanamke? Kwa sababu ukiangalia hizi tamthilia za kujamiiana na kila kitu au za mapenzi, za mahusiano, nataka nikwambie zina kuharibu kwanza kisaikolojia, alafu zina kiharibu kiroho. Na ndio maana Yesu alisema katika ile Mathayo 5, mtu yote atakayemtazama mwanamke tu amekwisha kuzini naye. Zamani ilikuwa dhambi ni kuzini, kutenda tendo, lakini sasa hivi kutazama tu tayari ni uzinzi. Kwa hiyo sasa nikawa nafundisha hilo somo. Kilichotokea, yule binti baada ya kumaliza maombi kukemea pale, akaja ofisini. Eba fikiria, ameanzia shule ya msingi kujichua, ameenda sekondari, ni binti, mpaka ameenda mpaka chuo, amekuja chuo kikuu kule Mtwara, Santa Joseph. Sasa wakati ananiambia mchungaji, nimejaribu kuacha nimeshindwa. Nikamwambia sasa umeombea? Sasa nimeombewa sana. Yaani nikiombewa nakuwa siku mbili tatu nafuu, lakini wapi? Nikamwambia shida sio kuombewa, shida nguvu hujajaa. Ili kulikomesha pepo hili, kubali kuruhusu Roho Mtakatifu akijaa, huyo ndio breki.
Kwa hiyo ukiona tatizo halitoki linakusumbua, ruhusu jioni ya leo Roho Mtakatifu. Unanielewa? Unanielewa mpendwa? Mengine hayaondokagi mpaka mwenyewe ashuke. Nikamwambia binti, kama umeombewa tangu shule ya msingi, sekondari, 5 na 6 umeenda, hayo umekuja chuo. Sasa hapa hii ngoma hii roho. Nikamfundisha umuhimu wa roho. Nikamwambia Yesu kwa nini aliombea wanafunzi wake wakae pale? Ndio maana hata kina Petro alijua kwamba Petro akiendelea atakata watu masikio. Unajua Petro alikuwa anasema alikuwa anakata watu masikio. Yesu alijua akasema huyu nikimwacha watakata watu masikio. Si unakumbuka wakati wanamshika Yesu? Alikuja akatoa upanga wake. Oh, wow! Hasira. Yesu akachukua akabandika. Akaona nyinyi kaeni humu mjini hata mviko uwezo mtakata tu masikio. Nataka useme hivi. Roho Mtakatifu ana faida nyingi sana. Muda hautoshi. Hebu tuangalie athari chache tu. Mtu asipojazwa Roho Mtakatifu, ni nini kitamtokea? Asipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Luka 4 mstari wa kwanza hadi 15. Hataweza kushinda vishawishi, majaribu, hataweza kwanza kushinda dhambi. Hutashinda dhambi. Pili, hutashinda vishawishi vya shetani. Majaribu yatakapokuja hutashinda. Ndio maana hayo yanakushinda wakati mwingine. Unajikuta unatenda dhambi, nguvu huna, kwa sababu shetani ni roho. Mtu kama huyo anakuwa hajakamilika, anakuwa anatembea peke yake, kwake kutenda dhambi hakuna shida. Warumi 8 mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Yaani utatenda dhambi tu kwa sababu unatembea peke yako, unatumia nguvu sana kushinda dhambi, kwa sababu dhambi ni roho. Mtu kama huyo kama hajajazwa Roho Mtakatifu hawezi kukemea shetani na mapepo, wala hataweza kuteka na kurudisha vitu vyake vilivyotekwa. Mathayo 12:28, 29. Wewe andika. Mtu kama huyo asipojazwa Roho Mtakatifu, ni rahisi zile roho za zamani kabla hajaokoka zinamrudia kwa nguvu na kukaa ndani yake. Sasa hapa nizungumze tena kwa mkazo. Kwa nini watu wameokoka, anakaa kanisani miaka mingi, anahudumu, anafanya nini, lakini baadaye anakuwa mbaya zaidi kabla hata hajaokoka. Mathayo 12:49, 43 hadi 45, Biblia inasema Yesu anazungumza kwamba kinachotokea nini mtu anapoombewa, kwamba pepo zile chafu zote zinatoka, anasema zinazunguka huko na huko zikitafuta mahali pa kukaa zisipate. Anasema baadaye zinakuja kuchungulia, zikikuta kumefagiwa na kupambwa, anasema anaenda kuchukua pepo wengine saba walioombwa, anakuja kukaa humu ndani. Anasema hali ya mtu huyu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana yake nini? Kwamba wewe unapookoka, maroho yale ya mizimu, ya maagano, sijui ya nini, yanaondoka tunapokuombea. Nyumba hii ni nyumba ya Mungu, mwili unakuwa uko sawa. Sasa usipokuwa na ulinzi wa Roho Mtakatifu, yanakuja kuchungulia. Ndio maana unashangaa mtu yuko kanisani, utafikiria ni mpagani, tena amezidi mara saba, kwa sababu hajajazwa Roho. Na chunguza wote wakaidi hawajajazwa Roho. Chunguza wote tena dhambi, wakaidi wote unaona kanisani hawataki kazi ya Mungu, hawataki nini, hawataki nini, wapinzani wote hawajajazwa Roho hawa. Mapepo ndio yamekuja yamekaa. Jamani, yako mapepo ya aina mbili makubwa. Ngoja niteremke kidogo niwaone vizuri. Yako ya aina mbili, yako ya kulipuka. Haya ni maoga sana, lakini yako mengine kimya, na haya ni mabaya. Kwa sababu nakaa kwenye, kwa mfano kama hivi mimi nimevaa kaunda suti hivi, yanaweza kakaa mapepo, usinijue kwamba nina pepo, ila atajidhihirisha kwa tabia. Na hizi ni mbaya kwa sababu ziko kwenye mtu amekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana shangaa pepo za uzinzi hazilipukani, lakini utamshangaa mtu anachukua binti huyu, anachukua binti huyu, anachukua binti huyu, lile roho linamcontrol. Unaona? Au anaenda kwa mwanamume huyu, kwa mwanamume, kwa sababu yuko under control na Lucifer. Sema pepo, watu wanafikiria mpaka sasa, hizo ndio ana pepo. Kuna pepo zingine hazisemi, watu zimevaa magauni, zimevaa suruali na mashati.
Muulize jirani yako, mpendwa, umeelewa hapo? Mwambie pepo zingine zinavaa magauni na suruali na shati. Sasa hizi lazima zinaondoka kwa nguvu ya Mungu. Huwezi kuzishinda hizo, huwezi kumshinda shetani, ni nguvu ya Mungu. Sasa jioni ya leo niishie tu hapo, maana tutakesha kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya ibada. Naomba simama juu. Okay. Mungu wa baraka ni Yesu. Oh. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Amen. Basi kanisa. Baba, asante kwa sababu ya watoto wako. Ninabariki wale wote ambao wengine wamerudisha bahasha zao kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, fungua milango ya baraka juu ya kazi zao na biashara zao. Hata wale waliotoa sadaka za hiari za ibada hii ya kongamano hili, naomba baraka juu ya kazi zao. Baba, wabariki, waponye, watendee mema katika jina la Yesu, amen. Naomba mketi. Mchungaji. Ndio. Robo shata. Ishata na mashekere boriya barabu. Imba kwa nguvu. Unapoimba unafungulia mifereji. Toa sauti yako. Nyanyua mikono juu, toa sauti. Uwepo wako. Uwepo. Ndio Bwana. Iachie moyo wako mwabudu Mungu. Achia unena kwa lugha. Korobosha. Likarabosandarabaraboyandarabaraboya. Likanabashatanamakatarabo. Ndiyo Bwana. Yabashikarabosi.